Leo. Sasa ni nani katikati yetu hakuna swali nampiga chenga? Labda unaweza kuwa na kipawa cha ualimu, si ndivyo? Lakini hujafikia ualimu. Ila kwenye kipawa kile ulicho nacho cha ualimu, kuna sehemu nawe unatumika kwa sehemu yako hiyo. Hata kama ni nabii, unatumika kwa sehemu tu, lakini sio kwamba wewe ni nabii.
Hafai kuitwa nabii.
Kwa sababu nabii ni Kristo. Yeye ndiye anajua mambo yote, anaona yote, kama ambavyo walikuwa walikuwa kabla ya Kristo manabii wale. Kwa pamoja? Kwa tunapokuja baada ya Kristo hapa, tunabaki sote kuwa ni ndugu. Tuko pamoja? Mfano hata huyu ambao tunasikia anaitwa Ellen G. White, si ndivyo? Ukisoma historia vizuri, alitumika kwa wakati wake. Na wakati yeye anatumika, bado miongoni mwao humo humo Mungu alinyanyua, kuna watu walinyanyua kina Waggoner na kina Jones. Si ndio? Wakahubiri ujumbe ambao yeye mwenyewe Ellen G. White alikubali ujumbe wa kina Waggoner na nani? Na Jones. Si tuko pamoja hapo? Sasa utanieleza, utasemaje? Nani aliye bora? Jones, Waggoner au Ellen G. White? Si wote tunakuwa sawa? Huyu anatumika katika sehemu hii na hao wametumika katika sehemu hii. Sababu hao wote ni ndugu, lakini kwa kukamilisha watakatifu. Lakini ukibaki unanyanyua kipawa kimoja kikanyanyuka hivi, ukasema sasa huyu ndiye yeye katika yeye, shetani anatupotosha.
Mwalimu, hata Ellen Goldwhite ni nabii, lakini alipewa na Kristo, anashuhudia. Kwa hiyo hata kama akiwa mtu ni nabii amepewa kwa Kristo.
Anashuhudia. Aha.
Akiwa ni mwalimu ametoa kwa Kristo.
Kwa Kristo.
Kwa hiyo aliye mwalimu ni Kristo.
Asante.
Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwalimu alafu ukapishana na Kristo unakuacha.
Aha.
Maana Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 3:11 anasema Wakorintho wa kwanza 11 aya ya kwanza anasema nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Kristo.
Kwa hiyo sharti yote mwenye kipawa cha Kristo atatuelekeza kwa Kristo aliye mtoaji. Kwa hiyo tukiita mwalimu hatukufanya wewe kuwa Kristo, ila tunakupima pia kwa Kristo.
Basi. Aha. Basi.
Lakini unafaa kuitwa mwalimu.
Ni kwa maana hiyo tu. Wakati Ellen Gold ni nabii aliyotoa kwa Kristo.
Aha.
Kwa maana hiyo tu.
Lakini anafaa kuitwa nabii, si ndio?
Atakuwa kuitwa nabii. Sababu sikipawa kile cha unabii, lakini asipewe lile jina la alimpa unabii. Hata yale alosema haya yatakuwepo, anasema kwenye ile writings alipewa na Kristo. Kwa hiyo kama alitabiri sio yeye, ni Kristo.
Aha.
Kwa hiyo yeye ataitwa kwa maana ya mleta ule ujumbe, lakini mtoaji bwana wake.
Aha. Messenger. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni messenger tu.
Yes.
Ila sasa huku kumtukuza mpaka watu wamefika mahali wanaapa kwa ajili yake. Unajua ni dhambi ndogo. Kwanza maana yanasema msiape. Si ndio hivyo? Kwa kiapo chochote kingine chochote. Lakini leo kufika mahali mtu anaapa na kuapa kabisa. Hivi huyu anayekuapisha kwa huyu anamaanisha anataka anakutakapo nini? Anatafutapo nini mpaka kuapishe? Kwa nini usinyapishe kwenye neno la Mungu? Unyapishe kwa mtu. Maana yake kuna siri walionayo. Ukishaapishwa kwa huyo, maana yake lazima atakufungwa kwa huyo. Sasa unajikuta hata neno la Mungu unalishusha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hebu twende ndugu. Kwa hiyo tunapokuwa tunachambua haya ndugu, twende vizuri. Ndio brother pale.
Kuna swali moja hapa.
Ndio.
Wakati wa matengenezo kuna watu wanaamini ya kwamba kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:16 ya kwamba huyu Kristo apatikana mauti. Na wanaamini kwamba kuna vitu viwili, kwamba kuna Kristo na kuna Yesu.
Labda angeisoma hiyo aya.
Timotheo,
Wa kwanza 6:16.
hebu labda
Hiyo si changamoto nyingine.
Labda tungefika mahali tukaelewa somo lilipo, alafu tukaweka maswali yale ambayo yako nje ya somo, tutayapatia muda wakati mwingine tuyapatie majibu sahihi, kwa sababu darasa ni la kwetu na sisi wote tupo kwa ajili ya kujengana. Huo ni ushauri wangu. Kwa hiyo kwa swali ndugu analoliuliza tuli note sehemu, tumwache ndugu aendelee. Tukifika mbele kule tutapata majibu ya maswali ambayo yako nje ya somo. Au labda mzee wa kanisa unaweza ukatupa mwongozo kidogo hapo.
Huenda labda yeye swali lake lipo ndani ya mada, labda ameshindwa kulieleza vizuri.
Ndio, basi ndugu tusome, anasema hivi kuanzia mstari wa 16, ambaye yeye peke yake apatikane na mauti, Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Sasa tungebadilisha nafasi.
Heshima na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Walikuwa wanauliza huyo ni Yesu au ni nani?
Kwa sababu Biblia yenyewe iko wazi hapa, inasema kuanzia mstari wa 14 kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha, yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, ameweka katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona. Heshima na uweza una yeye hata milele na milele, hata milele. Amina.
Sasa kwa mtazamo huo unasema Yesu hajafa, alikufa alikuwa ni
Sasa hizo hoja ni za Waislamu, si ndio?
Na Wakristo ndio.
Na Wakristo na wenyewe. Basi tutazishughulikia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo zitashughulikiwa baadaye. Nafikiri labda kama kuna mtu yuko hapa anabisha katika hilo tunaweza lakini kwa sababu ya somo linaloendelea tuendelee nalo, lakini na hoja hii na yenyewe itashughulikiwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri hata hii ya vipawa, hizi karama ambazo Kristo alizitoa, kuna haja ya kuja kuiweka vizuri.
Yenyewe tutakuja zikae sawa.
Vizuri kwamba hivi vipawa mtu akiwa ni ana karama ya uchungaji, ualimu, uinjilisti, hivi anasimamaje katika Kristo?
Asante.
Nafikiri kuna haja ya kulifanyia kazi.
Kwa sababu hata mitume hawa kuna maagizo katika hii nyumba waliopewa. Maana Yesu mwenyewe anawaeleza alipokuwa anawatawaza, alipokuwa anawafundisha sasa, anawatawaza pale, anasema kwamba alipomaliza kuwatawaza, japokuwa Petro alijitahidi kidogo amkataze, akasema ninaloifanya haulijui sasa hivi, utalifahamu baadaye. Alipomaliza kuwatawaza akasema, mmeelewa nilichowatendea? Nyinyi mnaniita mimi kwamba mimi ni Bwana na Mwalimu, ndivyo nilivyo. Na naweza kusema hivyo, mimi ni mwalimu, ndivyo nilivyo. Naweza kusema hivyo? Lakini Yesu anasema kwamba mimi ni Bwana na Mwalimu, ndivyo nilivyo. Nimewatawaza miguu, basi na nyinyi mkatawazane vivyo hivyo, ili nyinyi mkijua hiki nilichowafanyia. Amini nawaambieni, mtume si mkuu kuliko yeye aliyefanyaje, aliyempeleka. Mtumwa sio mkuu kuliko bwana wake. Hivi ukiwa umefundishwa hivyo, wewe unaenda kufanya hiyo kazi, utajitukuza kule? Ukikumbuka hicho kutendea huyu bwana wako aliyekutuma, alafu kule wakaanza kukutukuza kule. Yaani ukitukuzwa kule na wewe ukatukuka, hujamuelewa huyu aliyekutuma. Si umeelewa hapo? Haya, jitukuzeni tu. Mtakuja mjibu. Mtakuja kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja sasa aje akute unatukuzwa.
Lakini nafikiri pia kuna lile lililosema kwamba atakayejishusha atakwezwa na atakayejikweza atashushwa. Kwa hiyo tuwe na nia ya
kushuka. Yaani hata kama umepewa nini, nenda chini. Wewe kubali ukuitwe Geoffrey. Hata kama unaonekana una kipawa cha namna gani, wewe kubali jina lako ni Geoffrey, ukuitwe Geoffrey. Ukuitwe ndugu Geoffrey. Useme ndugu nyamjui kwamba mimi na kalama ya na elimu ndugu. Niite mchungaji kiongozi mwandamizi mkuu na nabii. Ukiita tu ndugu Geoffrey basi ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katikati ya ndugu wanakuwa naelewa kwamba blaza ana kipawa hiki, blaza ana kipawa hiki. Na inapofika mahali kipawa hicho kinatakiwa, nasema ndugu fulani simama kwa ajili ya ndugu. Na wewe nyenyekea, simama, usiseme kwamba ni mimi tu. Si sasa nani sasa? Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya ndugu.
Amen.
Basi tuendelee. Sasa hapa tunaendelea. Patakatifu patakatifu kuna kiti cha nini? Cha rehema. Tumeona kiti cha rehema ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Fimbo ya Haruni tukaiona kwamba fimbo ya Haruni, kumbe ile fimbo ilikuwa ni inaonyesha uchaguzi wa Mungu. Kwa Mungu katika agano hili jipya amemchagua Kristo kuwa ndiye kuhani katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa kule hakuna kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini haya mambo yametokea kwenye pointi hiyo. Jambo lingine, kwenye sanduku lile la agano mlikuwa na kitu kinachoitwa kopo lenye ile mana, si ndio hivyo? Sasa kopo lenye ile mana ilikuwa inamaanisha nini? Kile ndio chakula walichokuwa wanakula wana wa Israeli katika jangwa, katika kusafiri kwao kote. Lakini kile inamaanisha kwamba katika nyumba hii, katika kusafiri kwetu kote, sisi tunapaswa kuwa na neno la Kristo kwa wingi ndani yetu.
Yetu.
Maandiko yanasema kwamba neno la Kristo likae kwa wingi. Maana yanasema kwamba baba zenu walila mana kule jangwani wakafa, bali mimi chakula ninachokitoa mimi ni cha uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Na chakula ninachotoa mimi ni mwili wangu, si ndivyo? Lakini baadaye akasema mwili si kitu, bali neno lile, si ndivyo? Roho. Maneno hayo naowaambieni ndio roho na ndio uzima.
Uzima.
Kwa hayo maneno ndio mkate wa mbinguni ambao tunapaswa moyoni mwetu ukae kwa wingi katika kusafiri kwetu. Sawa? Lakini neno la Kristo kama halimo kwa wingi ndani mwako, utazimia njiani hapa. Kwa hiyo tunatakiwa neno la Kristo likae kwa wingi sana moyoni mwetu. Ndio chakula ambacho unatakiwa kila kila siku uwe hai. Sio mtu wa Mungu neno nimesahau. Kila nimesahau. Nimesahau. Si utasahau kama wewe ni mtu. Yaani utajikuta unasahau kabisa kwamba unasafiri kwenda mbinguni. Lakini unatakiwa kila wakati kula chakula hicho. Maanake neno likae kwa wingi sana na ndani. Ndio chakula hicho cha msafiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Naomba kuuliza, yaani na maana kwamba hapo kwenye pointi ya mikate ya onyesho.
Hapa ndipo kwenye naili.
Mana.
Patakatifu pa patakatifu.
Mana.
Mana. Yaani neno la Kristo likae kwa wingi ndani, hiyo ni mana. Ni chakula cha uzima. Alafu sasa kwenye sanduku pale kuna makerubi. Sawa? Yalikuwa yani, makerubi wale walikuwa wameshikamana na kile kiti cha nini? Cha rehema. Walikuwa ni kitu hiki. Ulipokuwa ukinyanyua kiti cha rehema, unanyanyua na makerubi. Maana Mungu anasema kwamba fanya haya makerubi yawe kitu kimoja na kiti cha nini? Cha rehema. Kwa palipo na huduma hiyo ya upatanisho, hao makerubi wanakuwako. Hao malaika. Ndio.
Samahani kidogo, ni kama kulikuwa kuna zile sheria za Musa hazikuwemo mule ndani.
Zipi ngapi?
Zile sheria za Musa zile, yani kile chuo cha Naam.
Chuo cha nani cha Torati? Hazikuwemo ndani ya sanduku la agano. Ndani ya sanduku la agano kuko na amri 10 tu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nje ndio kuna zile sheria zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa zile sheria zingine zilikuwepo kule nje ambazo zenyewe zilikuwa ni ushuhuda juu ya, kwa sababu zile amri 10 tafsiri yake ilikuwa ni nini? Amri 10 kuwako kule patakatifu patakatifu, zile ndio zilikuwa ndio utukufu wa Mungu ambao mwanadamu alikuwa ameupoteza. Na sasa hizi sheria hizi za nje zipo ambazo zilikuwa zinamuelekeza huyu mtu kuishi sawasawa na ule utukufu, na zipo zilikuwa zinamuelekeza namna gani apatanishwe na ule utukufu. Kwa pamoja? Sasa hizi sheria hizi za nje zilikuwa zinamuelekeza aishi sawasawa na utukufu ule, au zilikuwa zinamuelekeza kupatanishwa na ule utukufu, ndio sheria za ibada. Amina.
Nikisema kwamba zile sheria au kitabu cha ushuhuda kilichokuwa cha Musa ndio kitumia kama wanaita regulations au kanuni ili kusudi sheria ipate kufanya kazi, nitakuwa niko sahihi? Yaani kwamba
Zile amri 10 sio kwamba zifanye kazi. Amri 10 ndio sura ya mtu ambayo kwamba imeshaipoteza. Ila hizi sheria za zingine hizi za nje Zilikuwa zinamsaidia kuleta sura ile alikuwa amekuipoteza mtu. Tuko pamoja? Maanake kuishi hizi za alizokuwa ameandika Musa zilikuwa zimsaidie mtu kupata sura ya zile zilizokuwa katika sanduku la agano, au ni namna gani apatanishwe na hii sura. Tuko pamoja? Hapo ndo tunakuta zile sheria za ibada. Na alipokuwa mtu anakwenda Yerusalemu kufanyiwa upatanisho, alikuwa anaenda kupata sura, yani ule utukufu aliopoteza. Na ndio maana tunapokuja katika Kristo, Mungu anapoleta ile sura ndani mwetu, sasa sisi tunatakiwa tuendelee kuishi kama ambavyo tumeumbwa hivyo katika Kristo. Hatuna tena regulation nyingine. Hiyo ni kwa imani tu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Maana tunapoumbwa katika Kristo Yesu, maana yake tunaumbwa tukiwa tuna sura ile sasa, ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafananishwa na ile sura kwa sheria nyingi nyingi, usifanye vile, usifanye vile, sijui ufanye hivi, ukifanya hivi basi leta kile, leta kile, ni ili awe na ile sura alikuwa ameipoteza.
Nataka kujua hapo kwamba kwa habari ya pale walikuwa wakivunja amri, walikuwa wanapata wapi tafsiri ya huyu mtu afanyiwe nini, au yani walikuwa wanapata wapi adhabu au hukumu? Sijui kama nimeeleweka vizuri swali yangu. Wanapata wapi hukumu kama si kwa kusoma hizo nani hizo kanuni?
Nimesema hizo zilizokuwa nje ya sheria ya na hii sanduku la agano ndio zilikuwa zinaelekeza hayo mambo, afanyiwe nini, auawe au afanyeje, au alete sadaka, alete za namna gani, afanyeje.
Ya sanduku la agano.
Yote hayo yalikuwa kwenye kile kitabu cha Torati cha ushuhuda.
Cha ushuhuda. Kusema kumbe ilikuwa kanuni, although sio kwa sasa, lakini kwa wakati huo ilikuwa ni kanuni.
Ndio ilikuwa kanuni.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tutoke huko tuendelee. Kwa hiyo nilikuwa naelezea ile nini makerubi yalikuwa yamepatanishwa na kile kiti cha rehema, si ndio? Ilikuwa ni kitu hiki, ikiwa tafsiri yake ikiwa ni nini? Ukisoma kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 7.
Zaburi 34 mstari wa 7.
Aha.
Anasema, Zaburi 34 mstari wa 7.
Anasemaje?
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Malaika wa Bwana Sasa kwa hao wanaofanyiwa huduma hii ya upatanisho, yaani huduma ya upatanisho inakwenda moja kwa moja na huduma ya malaika hao, hawaachani. Palipo na huduma hii ya upatanisho na malaika wanakuwako. Kwa kila anayepata huduma hii, malaika wanakuweko pale. Ndio maana Musa aliambiwa kwamba hichi kiti cha rehema hiki fanya kiwe kimoja na hawa makerubi. Kwa yaani unapoinuliwa, yani kiti cha rehema kikiinuliwa na makerubi wanafanyaje? Wanainuliwa. Wakirudishwa chini pale na makerubi wanafanyaje? Warudishwa. Kwa hiyo maana kwa mtu ambaye anaenda kwenye huduma ya upatanisho akatiliwa ndani mwake neno la nini? La upatanisho, na malaika wako pale. Nasema kwamba hao si ni roho wanaotumwa kuwahudumu watakaolisi wokovu. Kwa hiyo maana kwamba kwa yoyote ambaye anaingia kwenye huduma ya upatanisho na malaika wanakuwa naye, wanafanya kituo. Ila siku unapoachana na upatanisho ndio na siku unaachana na hao malaika. Yaani huduma ikitoka na wenyewe wanatoka. Si unaona hapo eh? Hawezi kwamba huduma ipo eti wao hawapo. Au wao wapo huduma hamna. Yaani huduma ikiondoka na wenyewe wanaondoka. Yanakuja yale majamaa. Kwa hiyo ina maana kwamba malaika wale wanakuwapo kwenye huduma ile. Ukikaa kwenye huduma malaika wanakaa. Kwa maana yake wanakuhudumia kwa sababu upo kwenye huduma ya upatanisho na malaika wanakaa pale. Kwa uwezo malaika hawezi kukaa na wewe kama haupo kwenye ile huduma. Wanalinda nini? Wanakuokoa katika lipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wale walio katika huduma ya upatanisho wanapata huduma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatoka hapo.
Ndio.
Labda tu nataka kuelewa hicho kiti. Unapozungumza kiti una maana gani? Maana mimi ninavyoelewa kiti kinakaliwa.
Sawa.
Anayekalia hicho kiti ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye agano hili la kwanza kilikuwepo kiti na Mungu ndio alikuwa anakaa pale kwenye hicho kiti. Lakini sasa kwa jinsi ya tusichukulie kwa jinsi ya mwili kwamba Mungu alikuwa anaketi anafanya hivi. Sawa? Japokuwa kiti kilikuwepo kweli, lakini kiko kinamaanisha, ndio tumesema kwamba hichi kiti kilichokuwepo hapa ambacho kinaitwa kiti cha rehema kiko kinatoa tafsiri kwamba ni nani? Ni Kristo, yani ni huduma ya nini? Ya upatanisho, kwamba Mungu amemweka Kristo awe upatanisho, yani awe kiti cha nini? Cha rehema. Na tukasoma kwamba kwenye Wakorinto hii hapa kwamba vyote vinatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, akatupatia huduma ya upatanisho, yaani Mungu alikuwa ndani, si ndio imesema hivyo? Alikuwa ameketi, eh? Alikuwa amekaa hivi. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo, maana yake hapo yuko kwenye kiti chake sasa. Lakini anafanyaje pale? Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiuhesabie makosa yao. Maana yupo kwenye kiti cha rehema ili asiuhesabie watu makosa yao. Maana yake wewe mbele za Mungu, kama tulivyozungumza hapa, Mungu asikuhesabie tendo lolote la huu mwili. Sawa? Kwa nini? Kristo alifanyika hiki kitu. Kama ambao walikuwepo kipindi kitu tunajifunza haki kwa imani kwenye swala la ukombozi, mnakumbuka. Kama mtu arejea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa maana yake Kristo alikuwa anatufanyia, Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Kwa maana kitendo cha Kristo kufanyika mwili, hiyo ni huduma, ni kiti cha nini? Cha rehema. Mungu asikuhesabie kabisa tendo lolote la nini? La mwili, isipokuwa aendelee kukuhesabu, kuhesabia utukufu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapodumu katika huduma hii, maana yake unaendelea kupatanishwa na unaendelea kurudisha ule utukufu sasa. Yaani kama Mungu alivyokuhesabu kwamba wewe sio mzinzi, yaani huo utukufu huo, yaani kwamba tangu umezaliwa na ulivyo wewe sio. Sasa utukufu huo kuhesabiwa hivyo, maana yake uende ukiwa unaurudisha huo utukufu. Si tuko pamoja, tunaenda pamoja? Maana yake kuhesabiwa kwamba haujawahi kufanya na hauko hivyo. Huo utukufu hata pepo akikuangalia hivi, yani astahimili kukuangalia. Sasa wewe unapoendelea katika kuenenda kwako, ukaendelea ukiwa katika mwenendo wako unaendelea kurudisha utukufu huo. Si kitu chepesi ndugu, sio kama Musa tena. Labda mapepo ndio wanaweza kukushuhudia vizuri. Maana mtu wa Mungu kabisa pepo hawezi kumwangalia. Na akifanya hivyo, yani anasikia kama vile anachomwa. Kwa sababu ya ule utukufu anaouona. Japo sisi kwa nje tunabaki tunajiona hivyo hivyo, lakini Mungu anapoangalia kwa ndani, kuhesabiwa wewe kwamba wewe ni mtakatifu kabisa, yani huna kitu kinachoitwa dhambi ndani mwako. Hapo kwenye hiyo nuru hakuna anaweza kukaribia patakatifu. Sasa wewe uende katika utakatifu, katika utukufu huo ukiwa unaurudisha ule utukufu kama kwa Bwana na kama vile katika kioo, ukiendelea kubadilishwa ufanane sawasawa na huo utukufu. Si ndio hiyo maandiko yanasema? Sasa hiyo huduma hiyo ni ya Roho, si ya kwenda Yerusalemu hiyo. Hiyo ni kwa imani katika damu ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunatoka patakatifu pale, tumeona kuna hiyo na ile, lakini ndani ya patakatifu tena mule kwenye pazia mule kuna chetezo cha dhahabu. Sawa? Walikuwa wanafukiza uvumba. Chetezo kile kiko kinamaanisha nini? Kwa sababu usipoelewa mpaka leo, si watu wanafanya hivyo? Waislamu wanaweka uvumba pale, udi si nini, wanafukiziwa pale. Nasikia raha tu. Kwa Waroma na wenyewe hivyo hivyo wanaweka pale kwa udi kale, Ubani ule, basi wanafukuziana fukuziana hivyo. Lakini katika Israeli Mungu alipokuwa ameagiza huu ubani, na tena alipokuwa ameagiza alisema kwamba asitokee mtu mwingine akachanganya mchanganyiko huu akaenda kuunusa, atapata shida. Lakini leo watu wamechanganya na wanajifukuzia. Sasa ulikuwa unamaanisha nini ule uvumba? Luka sura ya kwanza mstari wa 8 na kuendelea hapo mbele. Uvumba.
Luka sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndio.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uvumba kwenye hekalu la Mungu ulikuwa kazi yake ni kubeba maombi kuyafikisha mbele za nani? Za Mungu. Ndio maana hata Haruni alipokuwa anaingia patakatifu, kwanza alikuwa anatakiwa afukize nini? Uvumba kwanza. Sasa ule uvumba unaponukia vizuri, Haruni akaingia, anasema ukiingia hujafukiza uvumba, alisema kumaliza. Lakini alipokuwa anafukiza uvumba hivi, yeye alikuwa ni maombi. Mungu anamlizia, japokuwa hajatamka, hajaeleza kinachoeleza ni nini, ila kufukiza tu uvumba hivi, maana yake yani ametamka mambo ambayo Mungu yani amemuelewa. Yani ni kwamba amemuelewa Haruni. Kwa hiyo Haruni anaendelea na huduma yake. Tuko pamoja. Kwa hiyo ikiwa tafsiri yake ilikuwa nini? Kwa watu wanaposali kule, uvumba unafanyaje? Unafukizwa huko. Yaani ni kwamba Mungu amewaelewa. Yaani hata ukiwa unaomba yani basi Mungu, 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 yani hujamaliza kusema tayari uvumba umeshafika, umeshaelewa. Yaani Mungu ameshamaliza kwa sababu anajua ni udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii uvumba huu katika nyumba ya huku ulikuwa unafanya hiyo kazi, lakini kwenye nyumba hii uvumba huu ulikuwa unaonyesha kazi ya Roho wa Mungu ya kutuombea mbele za nani? Kwa sababu hatujui kuomba inavyotakiwa, bali yeye anatuombea kama ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo unaweza kusema katika roho, ukawa unaomba, lakini Roho ameshajua kabisa kusudio lako, ameshalifikisha. Hiyo ndio uvumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna sehemu nilisoma kwamba uvumba ilikuwa inasimamia haki ya Kristo, kwamba sisi hatuna haki hata na mahitaji yetu tukapeleka kwa Baba, lakini vile Yesu alivyo na haki, akija akisema Baba, mwanao huyu ndo anayafikisha kwa uzuri wa haki ya Kristo. Sasa sijajua hiyo inakaje kwenye hicho ambacho nimekizungumza kwamba uvumba ni maombi yenyewe.
Aha, Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hatuko mbali kwenye hiyo point, kwa sababu ili uweze kupewa kile unachokitaka, kwanza huo umetimiza. Kwa sababu mimi siwezi kuwa ni mwizi na kuomba hapo unanipa, si ndio hivyo? Kwa hiyo unachozungumza ni sahihi kwamba ombi lolote mbele za Mungu hawezi kukupatia kama una hatia. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa haki hiyo hiyo ya Kristo, kwa sababu haya maombi hayaendi nje ya hiyo haki ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana tutakuja kuangalia hapa mbele hata haya matoleo hao walikuwa wanatoa haya matoleo walikuwa hawana jina la Yesu, ila matoleo ndio ilikuwa mbadala ya hilo jina la nani? La Yesu. Lakini sisi huku kwetu tunapoomba tunamaliza tu kwa jina la nani? Lakini tafsiri ya kumaliza kwa jina la Yesu, tafsiri yake ni kwamba hatuna kitu ambacho tumefanya kinachompendeza nani? Mungu kiasi cha kutupatia hicho tunachokihitaji. Kwa jina la Yesu, maana yake kwa hayo ambayo Kristo ameyafanya kwa ajili yangu, Baba ninaomba 1, 2, 3. Sasa hilo ombi linapofika hiyo mbele za Mungu, Mungu anakutendea. Si kwa sababu tu ya hilo ombi, kwa sababu ya haki yake. Sasa Bwana Roho wa Mungu anapoyanyoosha hayo mbele za Mungu kwa haki yake yeye mwenyewe, Ni manukato mazuri eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya ndugu. Aha. Tukitoka hapo tunatoka tunakuja sasa. Kuna pazia. Tuko pamoja hapo ndugu? Kuna pazia. Sasa hili pazia lilikuwa linamaanisha nini? Kuweko pale.
Samahani, labda kwa jinsi tunavyoendelea tunaweza tukajikuta tumeachana. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunaendelea na kuandika, ila sasa watu wanasikia maneno. Sasa tusije tukajikuta tumeishia pale ulipoishia tukaacha kuandika. Ina maana yani ni kwamba tu labda si ubao umejaa, sijaelewa, lakini ingewezekana kuandika haya ambayo mhubiri anaendelea nayo ili kwamba tuende na ule mlolongo wa pale ubao.
Pazia Pazia ilikuwa inamaanisha nini? Ili pazia unasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka 20.
Waebrania sura ya 10 18 hadi 20.
10 19.
10 19 hadi 20.
Aha.
Anasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia.
Aha. Ndiyo. Inapita katika pazia.
Yaani
pazia hilo tafsiri yake
yaani
yaani
mwili wake.
Aha. Kwa kwenye nyumba ya Mungu pazia ni mwili wa nani? Wa Kristo. Pazia inamaanisha nini? Unaona hapo pazia hiyo hapo ndio? Hiyo inamaanisha nini? Pazia kuweko hapo maana inastiri yaliyoko kule. Usiyaone, si ndivyo? Kwenye nyumba ya Mungu ambayo ndio sisi, Mungu kuweka pazia, yaani mwili wa Kristo, maana yake ni kwamba katika nyumba ya Mungu, Mungu akiwa amesitiri makosa na dhambi na upotovu wote wa mtu kwenye mwili. Maana katika mwili wa Kristo Mungu anakuwa amestiri makosa yetu. Yaani maana yake Mungu aoni, amekustiria makosa yako. Ndio maana ya pazia lile. Kwa kwenye nyumba ya Mungu pazia ni huo mwili wa Kristo akiwa amekustiria makosa yako yote. Kwa hiyo ina maana kwamba huyu mtu, sisi hapa tukiwa ni nyumba ya Mungu, hapa Kristo katikati, mwili wake huku mbinguni. Kwa hiyo sasa sisi hapa maanake ndani tukiwa ni nyumba ya Mungu, maanake humu panabaki pakiwa patakatifu kabisa. Maanake makosa yote na kupotovu wote na kutokukamilika kote kwa katika nyumba hii umestirika katika nani? Katika Kristo. Kwa hiyo mbele za Mungu hapa sisi tuna ujasiri wa kupaingia kupitia hapa. Maanake kuwepo huku kwa imani tulikuwa tumevuka hapa kwenye ile pazia. Kwa tunasimama mbele za Mungu tukiwa tumestiriwa makosa yetu yote. Kwa tuko mbele za Mungu lakini makosa yetu yote yanakuwa yamestiriwa hapa. Kwa hauwezi ukavuka hapa ukaleta mambo ya mwili huku mbele. Yaani huku ukaleta mambo ya hapa ukaleta huku. Ndugu, ni shida. Na ndio maana kwa watu wanao imani ya Yesu alafu ukaleta mambo ya nini? Ya mwili. Ndugu, umeleta chukizo. Au hata kwenye kuongea tukaongea mambo ya mwili. Eti oya msela sijui nini. Yaani ukileta jambo lolote la mwili ukiwa mbele za nani? Hapa. Yaani ndugu, unakuwa bado hujavuka. Yaani huku hujavuka pazia. Lakini wanaovuka pazia hili kuingia patakatifu huko wameachana na mwili kabisa. Mambo yao wameachia pale. Hata kama mtu anakufanyia baya, wewe weka hapo. Yaani weka hapo. Sababu yoyote ya kumlaumu ndugu yako weka hapa. Ubaki kiwa safi mbele za nani? Za Mungu.
Lakini ukikosewa kidogo tu, yaani ukawa na sababu ukachukua jambo la mwili hapo mkaanza kupambana kule, mtaporomoka huko ndugu, kutoka patakatifu mnaporomoka mpaka kwenda mwilini kule. Mtayafanyia huko, hayo yafanyieni huko nje, lakini ndani mwili unakuwa uliondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo hao watu wanaosimama hivyo mbele za mbingu, maanake heri waliostiriwa makosa yao. Si ndio Daudi anasema heri waliosamehewa dhambi, ambao Bwana hawahesabii makosa. Heri waliostiriwa dhambi zao. Au ni heri, wanakuwa na heri kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu ambao wamepita kwenye ile njia walioanzishiwa, njia iliyo mpya inapenya hadi kwenye pazia lile, wanapenya, wanaingia patakatifu. Kwa imani wanakuwa wamefikia mlima Zayuni. Sasa umefika kwenye mlima Zayuni, majeshi ya malaika elfu elfu, alafu unauleta mwili pale, inawezekana? Ndio Waebrania 12 anasema wazaliwa wa kwanza majina yao yakiwa yameandikwa pale, majeshi ya malaika elfu elfu, Mungu akiwa mwamuzi, ndio mwamuzi wa watu wote wenye haki, Kristo akiwa ndio mjumbe wa agano jipya wa damu ya kunyunyiza. Umefika hapo kwenye mlima Zayuni, Yerusalemu wa juu, si ya kule Yerusalemu ya chini kule. Sasa umefika hapo, unaleta mwili, wakati mwili umesulubiwa pale. Hapo unakuwa hujajua ibada ambayo Mungu ameisimamisha. Unakuwa bado upo kwenye ibada ya Yerusalemu wa chini, lakini ibada ya Yerusalemu wa juu mwili hautakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili hautakiwi kabisa. Mwili unakuwa huko msalabani. Ndio Mungu anachopendezwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui ratiba, sasa hivi saa 8:36. Bado tunakwenda hapo kutoka kwenye pazia, tumalize chapuchapu hapo, tuje kwenye haya matoleo. Na sijui mnasemaje? Kwa sababu na hapa tunapokuja kwenye toleo, ndugu ananipa ishara. Maana kuja kwenye toleo, hakuna toleo lilikuwa halina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuja kuangalia kila toleo na tafsiri yake. Kila toleo na tafsiri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mzee wangu.
Ndugu, kabla hujafunga,
Aha.
labda nitakurudisha nyuma sehemu ya watumishi.
Watumishi hapa.
Nadhani kuna kipengele ambacho pia tungependa kusikiliza.
Ndio.
Kuna kuelewa.
Naam.
Katika utumishi wa Harun.
Naam.
Kama kuhani mkuu.
Naam.
Alikuwa anawakilisha vipi kuhani mkuu Kristo? Na kwa sababu kwenye maandiko pia naona kwamba Kristo sasa hafananishwi tena na Harun, bali ukuhani wake unafananishwa na Melkizedeki.
Melkizedeki. Sawa. Tutakuja kwa sababu bado tupo kwenye watumishi na ili kwenye nyumba. Tukimaliza hapo tunakuja kwa watumishi na walikuwa wanasimama badala ya kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kwa huu muda ndugu amenipa ishara fulani hivi. Nafikiri hiyo ishara inafurahisha mwili kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.